Idara ya ufundi amemkikalia Ramovic na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaona. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha, lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake, mbali na heshima kubwa ambayo alipata, kwenye begi lake alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa wakasema mwisho wa Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine atakuja Yanga na Yanga itafanya vizuri. Uongozi wetu makini ukakaa kwenye meza ukafanya tathmini yake, nini ilikuwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuletea hapa Miguel Gamondi. Watu wengi wakiwa hawamfahamu, na akiwa ametoka pia kufukuzwa miezi 6 hana kazi. Maoni yakaibuka tena, imekuwaje klabu kubwa kama Yanga yenye malengo makubwa imemchukua kocha ambaye muda mrefu hajafanya kazi? Sisi sio bendera fata upepo, tukastick na maamuzi tukayaamini na wanayanga wakayasupport maamuzi yale. Leo hii Miguel Gamondi anaondoka, wengine tena wamekula ubwabwa kama walivyokula kwa Nabi. Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja, hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young Africans Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyinyi. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndipo ambako wanayanga furaha yao inapatikana, kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic. Leo inshallah kutakuwa na taarifa nyingine mbili kubwa ambazo uongozi wa klabu ya Young Africa utazitoa kwa wanachama wetu. Maboresho bado yanaendelea kufanyika, na maboresho haya tumeshawaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kama taarifa hiyo haipo kwenye Yanga app, hiyo ni takataka kama takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii.
Muda sahihi tutawatangazia, mtakwenda kupata taarifa yenu sahihi ya ukweli kwenye application ya Young Africans. Tutakwenda kufanya maboresho mengine, ziko nafasi nyingine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi, kuhakikisha tunakuwa imara zaidi ya jana na tunayatafuta mafanikio makubwa ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama na kila mpenzi wa klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi, alafu tutafungua kurasa nyingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema niwajuze ndugu zangu waandishi wa habari, na kupitia nyie wanayanga wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi.